Nimeona ndugu yangu aliyepita pia amezungumza mambo mengi sana na kuhusiana na uhuru wa kujieleza kwa ujumla, na uhuru wa vyombo vya habari haupo kwa mtu yeyote ambaye yuko hapa, nadhani anaelewa na Watanzania wanaelewa kwamba uhuru wa vyombo vya habari ambao tunauzungumza haupo bila uhuru wa kujieleza kwenye taifa lolote. Kwa maana ya freedom of press haipo kama hakuna freedom of expression kwenye taifa lolote lile. Kwa hiyo kwenye taifa ambalo labda kwa mfano ukosoaji haupo, kwenye taifa ambalo unazalisha watu wa kusifia, kwenye taifa ambalo bunge haliwezi kuisimamia serikali na kuweza labda kuwajibisha kwa ile mamlaka ama sheria zilizopo upande wa serikali, kwenye sheria hiyo huwa kwa vigezo vya kimataifa, standards za kimataifa zile za kimataifa, inaonekana kwamba uhuru unakuwa haupo. Ni miongoni mwa vigezo vingi ambavyo vinaangaliwa. Kwa hiyo uhuru kwanza wa habari tunaozungumza pia unaanza na uhuru wa kujieleza kwenye taifa lolote. Je, mwananchi wa kawaida anaweza kukosoa? Je, mwananchi ambaye yuko kijijini kama yule ambaye wa Chato kule ameimba sijui wimbo gani, amepigwa miaka kadhaa, ile ni uhuru wa kujieleza. Sasa uhuru huo wa kujieleza, hali ya vile inavyotokea mwananchi anaimba wimbo labda ni wa kumkosoa rais aliyeko, uhuru wa vyombo vya habari haupo. Ndio standards za kimataifa ambazo wanaangalia factor kama hizo, kwamba kumbe kwenye hii nchi mtu yeyote akiongea anaweza akaminywa hivi. Kama anaminywa, maana yake yanayosemwa na vyombo vya habari lazima yawe upande mmoja. Kwa hiyo obviously uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania ni mdogo mno, na ni mdogo kuliko ambavyo nitaongea kitakwimu kidogo na ambazo ni za kimataifa. Wakati Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015, of course kwa sababu hakuwa na effect ya mwaka 2010 na ripoti ya 2016 zile za ranking ya press freedom kwa nchi za dunia, nchi 180, baadhi nadhani hazipo, lakini angalau zile nchi 180 ambazo hawa Reporters Without Borders wanaziangalia, tangu aingie Magufuli, kwa maana ya ule mwaka ambao sasa uongozi wake ulikuwepo, baada ya mwaka mmoja, maana impact ya uongozi wake ikaonekana, Tanzania ilishuka kwenye zile nafasi za nchi zinazozingatia uhuru wa vyombo vya habari. Nadhani Magufuli alichukua nchi, Kikwete akiwa nchi ilikuwa ya 69 mwaka 2010 kwenye ripoti ya mwaka 2015, lakini kuanzia 2016 kwenda mbele tukashuka sana na tukafika nchi ya 100 nadhani na 24 ndio alipoiacha. Rais Samia alipoingia madarakani, kwa sababu watu wengi wanasema unajua uhuru wa vyombo vya habari sasa hivi upo, unajua sasa hivi angalau watu wanakosoa, lakini kitakwimu hali ni mbaya kuliko kuanzia uongozi nadhani wa awamu ya 4. Yaani rekodi ambayo sasa hivi Tanzania inashikilia ni rekodi mbaya zaidi tangu Kikwete, tangu Magufuli. Samia ameipeleka nafasi mbaya zaidi nchi, kwa maana ya kwenye kwa maana ya uongozi wake, sizungumzie yeye kama rais, lakini kwa uongozi wake, kwa sababu watu wengi sana nimekuwa nikisikia kwamba unajua sasa hivi uhuru upo, unajua watu wanakosoa. Kwa mfano takwimu zinasemaje? Rais Samia aliingia madarakani.
Gwangwai, tuache siasa. Ngoja kwanza Gwangwai, mi nakwambia tuache siasa, ni kwa sababu yake uongozi wake, si ndio yeye mwenyewe sasa anavyosimamia? Ndugu yangu, haya endelea.
Naam, haya, asante.
Haya.
Na manake mwaka 2000 na watu kuelewa hili jambo ni kwamba wakati Magufuli anaingia Tanzania ilikuwa nchi ya 124 kwenye kwa maana ya ile yeye aliyefariki mwaka 2021, lakini 2020 maana yake ripoti inaandaliwa ile mwaka unaofuata tarehe 3 wa mwezi nini yule mwezi wa 5 na inatolewa, lakini ni ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ilikuwa nchi ya 124 wakati Magufuli anaondoka. Rais Samia akaipandisha kwa nafasi moja ikawa nchi ya 123 kwenye nafasi ya nchi zinazozingatia uhuru wa vyombo vya habari. Na hiyo ni kwa nchi yetu nadhani watu wanaelewa kwamba ni nafasi mbaya, hatustahili kuwa hapo. Tukumbuke ni katika nchi 180 ambazo ziko katika ile ripoti, na Tanzania haikuwepo kwenye hizo nafasi. Tulikuwa tunacheza kwenye 60 na 70, 60 na 70 wakati wa Kikwete. Kwa hiyo tulivyofika 123 123 ambayo Samia alipandisha baada ya 124, mwaka huu ripoti inaonyesha tumeshuka kwa nafasi 20, ambapo kwa mtu anayeelewa ripoti hii huwa anaelewa kwamba ni kushuka kwa kasi sana, ni kuporomoka. Kwa hiyo tuko nchi ya 143 kwenye kuzingatia uhuru wa vyombo vya habari kutoka nafasi ya 123 mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tuko nafasi nchi ya 120 na nini 143. Kwa nini? Kwenye ile ripoti ukiangalia sababu za uhuru wa vyombo vya habari kutokuwepo Tanzania, kuna aspect wanaziangalia. Lakini kwa nini kwanza, kwa sababu zile za haraka haraka ambazo zitashangaza watu walio wengi, Tanzania haina mwandishi ambaye walisema yuko detained, hayupo. Tanzania haina mwandishi ambaye kwenye mwaka mmoja, Tanzania haina mwandishi ambaye ameuawa, hayupo. Lakini pia kufungia fungia imekuwa kidogo haipo. Lakini bado kwa sababu ya sheria zilizopo, ni kwa sababu ya hali ya media. Hao watu wanapoangalia kuna vigezo vifuatavyo, baadhi ya vigezo. Kuna kigezo cha uchumi. Kwenye uchumi huo utaangaliwa kwa vyombo vya habari, kwa sababu ili vyombo viwe huru, mtu yeyote awe huru duniani lazima awe na uchumi mzuri, lazima aweze, kwa sababu tunafanya maamuzi wakati mwingine kutokana na pesa zetu au kwa maana ya uchumi ulio mzuri. Ndio maana kwenye jamii, hata kwenye jamii tu hali ya kawaida ni kwamba mtu ambaye ana uwezo mkubwa kifedha, hata kwenye vikao au vya familia au vya nini, huwa kuna namna, hata kama hatutaki huo ukweli, lakini kuna namna huwa anasikilizwa. Sasa hawa RSF wanaangalia uchumi wa vyombo vya habari ukoje, lakini pia ukiachana na kwa maana uwekezaji ukoje, vitu gani ambavyo watu wamewekezaje, waandishi wanalipweje, tuje kwenye uchumi wa waandishi wa habari, wanaangalia hivyo vitu. Sasa kwa Tanzania hali ni mbaya kwenye maeneo hayo, uchumi wa vyombo vya habari ni mbaya, waandishi wenyewe wana hali mbaya, hata kama hatutaki kusema ndio, ni wakati mwingine inatia aibu kuzungumzia taaluma yako kwa namna hiyo, lakini ni ukweli ili watu wauelewe. Lakini pia nadhani uko wazi, wala hauna kificho kwa watu wanaofuatilia, wanaelewa kwamba haihitaji kuwa na nini sana, utafiti mwingi sana kuelewa hilo jambo. Ukawa unaikosoa serikali au unaogopa kwamba huyu mtu simjui, sije kawa usalama, au sije kawa ni mtu wa serikali, au sije kawa mtu ambaye atanichoma, kwa sababu ilifika mazingira ambayo yali miaka 2000 na ngapi pale, nadhani tulifika huko. Kwa hiyo kwa Tanzania nadhani tunaenda parefu sana, na kuna picha ambayo tumeipata, mimi nimeipata kwa hiki kilichofanyika Zanzibar kwa siku tatu, kwa sababu walikuwepo Zanzibar kwa siku tatu. Mhariri wa jukwaa la wahariri, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania Deodatus Balile, ambaye ni mwanasheria kitaaluma lakini pia ni mwandishi wa habari kitaaluma, anaonekana kwamba yeye ni msaidizi wa msemaji mkuu wa serikali, na sijui hichi cheo kama walimpa au ni cheo kipya, sijui, haijatangazwa rasmi, lakini mimi ndo ninachoona. Sijui kama nyewe mnaona au Watanzania wanakiona hilo, wanaona hilo jambo.
Ehe, kwa nini? Ehe.
Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania, badala ya kuzungumzia changamoto zinazosibu tasnia ya habari Tanzania na tunawezaje kutatua, way forward ni nini, changamoto kwanza ni zipi, zipi ni za kwetu kama tasnia, zipi ni zinatakiwa ziende kwa watu ambao ni watunga sera, zipi zinatakiwa ziende kwa wanaotekeleza hizo sera. Badala ya mtu azungumze hivyo, mtu ni kazi yake ni kuisifia serikali, yani ni kuikingia kifua serikali, ni kusema hivi, tangu mama yetu aingie nadhani mmeona, tangu mama yetu aingie nadhani mmeona. Huyo si mwandishi wa habari, na hii si kazi ya mwandishi wa habari. Hiyo ni kazi ya Gerson Msigwa, sio kazi ya Deodatus Balile. Sasa ukiona kwenye nchi ambayo mhariri wa jukwaa la wahariri nini, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri wake anazungumza hivyo, hilo taifa liko pabaya sana. Taifa lina wasemaji wa serikali wengi. Ni kitu ambacho ni kinatakiwa kiangaliwe kwa sorry. Naam, sorry kidogo nilikuwa nimepata nini kidogo.
Ndio, ndio. Pole sana.
Naam, ni kitu kinatakiwa tuangalie kwa namna ya pekee sana, na kwa mara ya kwanza naona pia waandishi wamesahau kuelezea changamoto zao, na sio tu kuelezea, kuna namna ya kuaddress ambapo tunatakiwa tunaitaka serikali ama kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuitake na mamlaka zingine kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo waliahidi. Kwa mfano sheria ya mwaka 2016 hii, grace period iliyotolewa ya sheria hii kutokuanza ilikuwa ni miaka 5. Ilitakiwa ianze mwaka 2021 mwezi wa 12. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana na mwaka huu, sheria hii ilitakiwa kwenye newsroom, fagilia mbali waimba kwaya, fagilia mbali ma MC, fagilia mbali mwandishi mwenye cheti, fagilia mbali watu wengine. Sheria ilisema, iliset kwamba mwandishi ni nani, ni mtu wa aina gani. Sasa sheria hii haiwezi kutekelezeka. Kwa nini? Kwa sababu serikali haitaki uhuru wa vyombo vya habari. Serikali inataka kuona waandishi wanaochekesha. Serikali inataka kuona waandishi si waandishi kwanza, ni wanahabari tu niseme, kwa sababu kuna tofauti kati ya mwandishi journalist na mtu tu ambaye anafanya hizi kazi. Hawa wanahabari tu, hawa sijui wanahabari hawa, wanahabari ambao wanachekesha chekesha, wanahabari ambao wanavaa magauni ili kusoma magazeti. Nadhani this week nilikuwa nimeona mwanaume amevaa gauni kusoma magazeti kwenye kipindi kimojawapo cha redio hapa Tanzania. Ni alafu ni wanasema ni ubunifu. Mwingine anavaa suruali za kike, wanasema ni ubunifu. Ndio, hiyo ni personality. Ukifanya chumbani kwako sisi hatutakuuliza, ni faragha yako huko. Lakini ukija kwenye media una act like that na na tunajiuliza kwamba is it important kweli hivi, kuna umuhimu gani wa mimi kuvaa gauni ili kusoma kichwa cha habari la gazeti la Mwananchi, front page gazeti limeandika Rais Samia atenga labda hivi.
Ndio.
Kuna umuhimu gani mimi kuvaa gauni? Nadhani mmeona wamevaa mpaka wigi, na wote ukiangalia pale, nimefuatilia, nimeambiwa wote kama sheria ingekuwa inatekelezeka, not professionals. Ndio wamesoma soma media, cheti sijui nini, lakini not professionals. Why wanafanya vile na why serikali iko happy? Serikali haitaki kuona media ambayo iko strong. Serikali inataka kuona, imeona ripoti ya RSF hawa reporter, hii ripoti ya nini?
Without Borders, ndio.
Wametaja Millard Ayo pamoja na Global TV kama media ambazo hazidili na ishu muhimu za Watanzania na zinatafuta popularity kwenye maisha ya Watanzania na haziandiki ishu zinazogusa.
Na Global, ndio.
Wamesema quality news. Yani hawataki quality news. Yani yeye anataka aende kwa mtu fulani, mchungaji imekwaje, imefika mbinguni, sijui nini, sijui fulani akamfanyeje, mambo ya hovyo. Yani imagine, yani unaandikwa una own, nadhani kwa watu ambao hawaelewi hapa, ambao wako hapa, wanaweza wakasema Millard ni mfano wa waandishi wazuri Tanzania, but no, na dunia imemtambua hivyo. Nimefurahi sana kwa sababu wametoa mfano kwenye ile eneo la tena, nilikuwa nazungumzia eneo nadhani sio ni political nalo hapa, na naweza nikaliangalia kwamba eneo gani ambalo Millard alitajwa na Global TV.
Ndio.
So si kwamba anaharibu biashara ya watu, lakini ni ripoti hii, ni mambo ya kitaaluma, ninazungumza mambo ya kitaaluma, sio sababu za kibiashara wala chochote.
Ndio.
Ni eneo la political context. Kwenye political context, yeah, walizungumzia kwamba YouTube channels like Millard, like Ayo TV and Global TV are increasingly popular, but they tend to favor entertainment over independent and quality news reporting.
Political context, yes.
Tunavyozungumzia uhuru wa vyombo vya habari, neno independent hapa limezungumzwa, lakini limetumika neno quality news reporting. Yani hivi imagine mtu anazungumzia mtu kubadilika kwa jiwe, mtu kufika mbinguni. Those are nonsense kwenye maisha ya Tanzania. Yani hivyo vitu huwa tunaonaga ni labda ni vitu vya muhimu, lakini ni vitu ambavyo ni vya kipuzi kwenye maisha ya Tanzania. Kwa hiyo media, serikali ya Tanzania iko very happy, na ili Watanzania lazima waelewe, serikali ya Tanzania iko very happy kuona such kind ya journalism, yani aina hiyo ya waandishi, yani ya waandishi wa habari. Yani serikali inafurahi sana waandishi. Leo mahojiano ya speaker na Wasafi, watu wamechoma, nadhani mnaelewa safari ya Datu Dodoma, waliondoka jana na ndege, ina kwa mtu mmoja go and return itakueje? Na media ime nani kwanza alilipia? Je, ni media hiyo ililipia au ni speaker alifacilitate? Hatujui. Of course it's not our business, na sisi wala hatujali hilo. Lakini sisi tunachouliza, walivyoenda pale, walienda kufanya nini? Wanaenda kumsifia pale nyumbani kwake, sijui kufanyeje. Ni vitu ambavyo ni vya kipuuzi. Kwa hiyo yani kupima uhuru wa vyombo vya habari hauhitaji kurudi 2020 sijui 2019 au 2017. Hata today, yani kwa sababu ile kipindi cha asubuhi ya leo, kipindi kilichofanyika asubuhi ya leo kwa speaker, unajiuliza, kwa sababu sisi waandishi tunafanya mambo yetu, Unajiuliza hapa public interest ni nini? Hapa maslahi ya umma nayo ya serve as a journalist ni nini? Yani hapa maslahi ya umma, manufaa gani umma unapata kwa mimi kumhoji speaker? Yani imagine unapata nafasi ya kuzungumza, mihimili ya ni mitatu. Speaker anaongoza mhimili mmojawapo. As a journalist umepata opportunity ya kumhoji huyo mtu. Yani unaongea vitu vya kumsifia, unaongea kumpamba pamba, unazungumza vitu ambavyo havina maana, ni vitu fulani tu ambavyo viko obvious. Yani unapata muhimili kama serikali na uko na head wa muhimili kama huo, and you are talking yani ni nonsense. Kwa hatutaki kurudi nyuma kupima uhuru huo wa vyombo vya habari. Unataka ujiulize kinachowakuta waandishi wakikutana na hao watu wakubwa ni nini? Yani wako nyumbani kwa speaker, wamechoma gharama, wamefanyaje? Of course nilisema kwamba sio business yetu, sio sisi, haitugusi, lakini imagine mwisho wa siku outcome inatugusa. Why? Kwa sababu tukiacha vile ina poison akili za watu wetu. Kwenye agenda setting tunaelewa si waandishi wa habari jinsi gani ambavyo zile ukizoesha watu wako kupata habari za kijinga. Ndio maana kuna kitu watu wanasema kwamba Watanzania wanapenda umbea, Watanzania hawapendi umbea, Watanzania wanalishwa umbea. Na ndio wanacho sasa, ndio wameshazoeshwa kwenye media. Kuna theo, ukimzoesha kuangalia mavita vita manini, atakuwa atakavyokuwa anakuwa, atakuwa anawaza vitu vya hivyo. Ukimzoesha angalie Messi akiwa mtoto, akili yake itakuwa hivyo. Na ni theory kabisa ambayo iko kwenye watu wa media, inaitwa cultivation theory. Yani inaandaa mtu kuwa nani kutokana na unavyomlisha. Kwa hiyo hii, kwa mfano mtu anakuja kwako anakuambia, unajua vijana wengi wa Tanzania wanapenda muziki. No! Hakuna utafiti utaprove hicho kitu. Lakini why wanapenda ni kwa sababu media ndio kitu ina provide. Na kazi ya media sio kufanya hivyo. Media inatakiwa kushape jamii. Ukiona tunaleta mambo ya upuuzi na mambo kama hayo, serikali iko very happy, inataka kuona waandishi wa hivyo. So kiukweli nimalizie tu shangazi kwa kusema kwamba tuna changamoto kubwa, lakini uhuru huu tusiutazame kwenye Ayo TV, tusiutazame kwenye Global TV, tusiutazame kwenye Star TV, tusiutazame kwenye Azam TV, tutazame kwenye mtu kumkosoa rais akakamatwa akafungwa. Tutazame kwenye mtu ambaye alikosoa sijui issue gani sijui, ambaye alikuwa TRC pale akafukuzwa, sijui alisimamishwa kazi. Tutazame kwa sura hiyo. Tutazame kwenye sura ambayo mtu waziri, naibu waziri kapata ajali, jeshi la polisi linakuja kutoa taarifa siku tatu baadaye. Lilikuwa linahofia nini? Vyombo vya habari, yani kuna rumors mtandaoni kwamba naibu waziri kapata ajali ya namna hii, media hairipoti mpaka Mpango, sijui ni Mpango alienda kumtembelea, mpaka sijui Mpango anaenda kumtembelea ndio media sasa inaanza kuripoti. Tupime kwa sura hii. Yani uhuru wetu ni mpana kiasi hicho, ni mpana kiasi ambacho watu wa Ngorongoro wanahamishwa kwa nguvu, watu wa Msomera ardhi yao inanyakuliwa kwa nguvu, na hakuna chombo kinaripoti. Tupime kwa namna hiyo, na tupime kwa namna ambavyo watu wa Msomera wanajitetea, wanakamatwa. Uhuru wa vyombo vya habari sio TV kuonekana. Yaani mtu wa Msomera anasema jamani, hii ni ardhi yangu eka 50, mbona mmeichukua? Anaambiwa njoo, polisi yuko wapi? OCD weka ndani. Huo ni uhuru wa kujieleza ambao baadaye una madhara kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa nchi yetu, ukishaona hamwezi kukosoa rais, huwezi kukosoa bunge, huwezi kutoa maoni yako kama mtu wa kawaida kuhusu uendeshaji wa nchi yako, matumizi ya budget. Kama Mwigulu alivyosema kwamba mnaweza mkaongea kuhusu mambo ya uganga, sio field yake. Yaani ukiona mtu ana feel kwamba hawezi kuzungumzia field yake kabisa, na eti kwa sababu tu yeye amesoma, ujue hiyo ndo ishara.